Vipi ndugu yangu?
Mbona kinyonge na umeshinda tatu hizo?
Hamna, niko sawa, niko sawa, karibu sana.
Mchezo umeutazama binafsi unauzungumziaje? Clatous Chota Chama goli 3-0 dhidi ya Mashujaa 2 na Selemani Mwalimu goli 1.
Hebu mimi nilikuwa ni mtu wa mwisho kabisa kumbeza Chama, lakini so far kwa hiki anachokifanya Chama, mimi nikiri wazi, namuomba msamaha Chama.
Kwamba
Of course mimi nilikuwa nampinga Chama kila kukicha, lakini hiki anachokifanya Chama, hebu Chama nisamehe, namuomba radhi. Of course Chama ni mchezaji bora. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Chama ameenda kutuziba midomo mashabiki wote tulombeza. Unapomzungumzia Chama, hebu tumtaje kwa heshima. Chama leo ametuziba midomo mashabiki wote tulombeza. Of course huyu Chama, hebu tumjengee sanamu pale Msimbazi.
Chama
Chama tumjengee sanamu. Chama imeibeba Simba mabegani, ni mchezaji ambaye ameheshimisha Simba. Chama anazidi kuonyesha ubora wake.
Simba kuelekea mchezo huu tulimsikia Julio akizungumza kwamba hamjui kocha wa Simba, hajui wachezaji wa Simba wala hatazami mechi za Simba. Pengine leo mmeenda kudhihirisha kitu ambacho yale akizungumza, mmeenda kumuonyesha sasa hii ndio Simba, huyu ndio kocha wa Simba.
Huyo Julio bwana, kwanza unapocheza na Simba kwa kipindi hiki, unapokutana na Simba kwa kipindi hiki, unachagua tufungwe ngapi? Katika timu ambayo imeimarika ile ya ukweli kabisa, basi Simba Sports Club.
Kwamba
Katika timu iliyokuwa na wachezaji bora, basi Simba. Brother, hakuna timu yoyote ambayo inaweza kukutana na Simba sasa hivi ikatoka salama. Kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Unapozungumzia Simba tuitajeni kwa heshima. Simba ni timu ambayo inaonyesha watu kwa vitendo. Brother, mimi nilikuwa ni mtu ambaye naipinga Simba, lakini Simba imetuziba midomo mashabiki wote tulioibeza.
Mjadala wa Allan Okello kumkopea na Chama tuufunge lini?
Mimi naona mjadala tuumalize kabisa. Na mimi nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wa Simba, hususan Chama mwenyewe, mimi namuomba radhi. Of course, Chama ametuziba midomo mashabiki wote tulombeza. Huyu Chama unaweza ukaambiwa na miaka 18 ukakubali.
Chama
Of course, unaweza kuambiwa Chama na miaka 18 ukakubali.
kutokana na nini?
Anachokifanya Chama, ukiambiwa Chama na miaka 35 au miaka 36 unakataa. Chama ni mwalimu sahihi wa wachezaji wote. Unaweza kuona Aura karudi, Libasege karudi. Hakuna timu yote ambayo inaweza akacheza na Simba kwa kipindi hiki ikapata matokeo. Na safari tukikosa ubingwa tujilaumu wenyewe. Njia ni nyeupe.
Mchezo wa Young Africans jana uliutazama?
Of course nimetazama. Unaweza kuona kwanza Yanga, tukiri kwamba Yanga sasa hivi imedrop.
Yanga?
Yanga imeshuka. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Kwa kipindi hiki huwezi kufananisha Yanga na Simba. Jana nimeona mashabiki wengi wanamzungumzia kuhusiana na Diarra. Of course Diarra kama ni dikteta ndani ya Yanga. Diarra sio mchezaji wa Yanga, Diarra ni kiongozi wa Yanga. Yanga Diarra pale ana kiti chake. Mashabiki wa Yanga wasipojitathmini kwa Diarra ataenda kuwaburuza. Of course.
Young Africans kwa namna ulivyoitazama jana ukimkopea na Simba, unamuona Simba akiwa bingwa sasa?
Ubingwa kwenye ubingwa ili hapa tuweni wa kweli. Ubingwa bado 50 kwa 50.
Bingwa?
Kwenye ubingwa bado 50 kwa 50.
Pointi 2 dhidi ya mpinzani bado.
Unaweza kuona point Yanga wako juu yetu kwenye pointi 2, si ndio? Of course bado huwezi kusema kwamba sisi tutakuwa mabingwa, lakini kwenye ukweli bado sisi tuna wachezaji wazuri kuliko Yanga. Unaweza kuona Yanga sasa hivi timu yao imeingia mtafaruku. Kuna wengine wanamlaumu Dube, kuna wengine wanamlaumu Diarra. Of course bado hakuna utulivu, na kama wana Simba tukitumia nafasi hii basi tunaweza tukafanya kitu.
Unamuona Yanga akienda kupoteza pointi dhidi ya wapinzani waliobaki?
Yanga wasipotulia kwa kipindi hiki kutokana na hii kufungwa juzi jana hapa, Yanga wasipotulia wakaweka umoja kwenye timu yao wanaenda kupoteza.
Wewe unatamanije?
Mimi mashabiki wote wa Simba tunatamani kumuona Yanga anapoteza. Of course na mimi naungana na ndugu zangu.
Kwenye mechi ambazo zimebaki unamuona nani akienda kumzuia at least?
Kwenye mechi inayobakia kuna TRA, unaweza ona kuna Azam, bado anaweza kwenda kumpa mpinzani Yanga. Yanga na TRA bado ni mechi ambayo unaweka mezani 50-50. Ama Yanga na Azam bado 50-50. Hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wote wa Simba, timu tunayo.
Shida ya Yanga quality ya wachezaji ama coach?
Yanga ukiniambia kwamba kocha, mimi nitakwambia hapana. Of course kama Yanga jana ule kocha ukapanga vizuri, Yanga kilichoangusha jana watu wengi wanamnyoshia vidole Djigui Diarra.
Lakini mimi binafsi nitamlaumu Dube. Dube alikosa magoli manne almost matatu ya wazi. Angefunga Dube yote asingekuwepo. Na ndio maana natumia fursa hii kwamba mashabiki wa Yanga wasipotulia wakaungana kwenye timu yao, wakaongea lugha moja, wanaenda kutukabidhi ubingwa mikononi.
Kwamba
Yanga wasipotulia, wasipoungana kwenye timu yao kama kitu kimoja, wanaenda kutukabidhi ubingwa.
wanaenda kuwakabidhi ubingwa wasipotulia.
Ah, kabisa.
Lakini kwa quality ya wachezaji ambao wenyewe wanadai ni wazuri, walifukuza kocha wakiamini kwamba wachezaji waliokuwa nao ni bora kwao, lakini bado matokeo yanazidi kuwa mabaya.
Kwa hiyo of course Yanga kumfukuza yule kocha wa mwanzo wamejitathmini. Kwenye ukweli yule kocha alikuwa na shida kabisa.
Kocha alikuwa na shida yule, ameondoka hajapoteza mchezo wote.
Au timu ile Yanga ilikuwa ichezi vizuri. Siku zote mimi unaponioji mimi nimenyoka.
Sasa hivi.
Kwenye ukweli tuzungumzeni ukweli. Huyu kocha Morin huwezi kusema kwamba jana kocha akawaangusha Yanga. Of course Dube aliwaangusha, alikosa magoli matatu au manne. Utamlaumu Morin kwa kigezo gani? Timu haijatengeneza nafasi. Timu imetengeneza nafasi. Unaweza kuona bado kwenye yule kipa Djigui Diarra kawaangusha wenzake. Unaweza kuona Bakari Nondo Mwamnyeto amejifunga. Of course unapomlaumu Morin, hii inakuwa ni jambo ambalo unamuonea. Yule Morin alifanya kila kitu, timu ilitengeneza nafasi. Unaweza kuona bado wachezaji walicheza vizuri. So far individual player ndio aliwaangusha Yanga, lakini Morin bado mimi nadiriki kusema ni kocha bora kuliko yule kocha aliondoka. Anaitwa nani? Pedro. Huyu Morin ni kocha bora kuliko yule.